Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema na amani viwe nanyi nyote katika kanisa takatifu la Mungu. Na iwe rohoni mwako. Ndugu wapendwa, huku tukishangilia tumefika hapa ili kulitabaruku kanisa jipya kwa ajili ya adhimisho la sadaka ya Bwana. Nawaalika tushiriki katika neno la Mungu kwa imani, ili jumuiya yetu iliyozaliwa upya katika chemchemi moja ya ubatizo na kulishwa katika meza moja iongezeke na kuwa hekalu la kiroho na iongozwe kwa upendo wa juu ikiwa imekusanywa kwenye altare moja.
Taarifa ya ujenzi wa kanisa la Mtakatifu Yohane Bosco Kibaha. Mhashamu Judas Thaddaeus Ruwa'ichi, askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, Mhashamu Askofu Salutarius Libena, askofu wa jimbo la Ifakara, waheshimiwa mapadri, watawa, waamini wote, tumsifu Yesu Kristu. Ifuatayo ni taarifa fupi ya ujenzi wa kanisa la Mtakatifu Yohane Bosco Kibaha. Kazi ya ujenzi wa kanisa hili ilianza mwaka 2007 kwa kuunda kamati ya ujenzi, kuteua mshauri wa ujenzi pamoja na kumpata mjenzi. Mchakato huu wa ujenzi ulikwenda sambamba na kufuata taratibu za kisheria, ikiwa ni pamoja na kupata eneo la kujenga kanisa kutoka mamlaka ya shirika ya elimu Kibaha na kupata kibali cha ujenzi kutoka halmashauri ya mji Kibaha. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, usanifu wa michoro ya kanisa hili ulifanywa na kampuni ya Interconcert Limited yenye makao makuu jijini Dar es Salaam. Kazi hii ya usanifu ilihusisha jengo la kanisa lenye ukubwa wa mita za mraba 1530 ambalo ndani yake kuna ukumbi wa kusalia wenye uwezo wa kubeba waumini takriban 1400. Kuna madhabahu, sehemu ya sakristia, ofisi, minara miwili yenye misalaba. Aidha, kazi ya ujenzi ilianza rasmi tarehe 26 Aprili 2009 baada ya Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo kubariki eneo la ujenzi. Mjenzi wa jengo hili alikuwa ni kampuni ya African Engineering and Construction Company Limited yenye makao makuu jijini Dar es Salaam. Kazi hii ya ujenzi imekuwa ikifanywa kwa awamu mbalimbali kulingana na upatikanaji wa fedha. Utaratibu wa ujenzi huu umekuwa ukisimamiwa kwa umakini mkubwa na baba paroko na baba paroko wasaidizi kwa vipindi mbalimbali, wakishirikiana kwa ukaribu sana na halmashauri ya walei parokia. Aidha, hadi kufikia hatua hii ya kutabaruku kanisa imetugharimu kiasi cha shilingi bilioni 2 milioni 36 laki 596 elfu na 283. Gharama hii inahusisha ujenzi wa jengo la kanisa na huduma mbalimbali ndani na nje ya kanisa. Fedha hii ya ujenzi ni michango kutoka kwa waumini wa kanisa hili, na kiasi kilichobaki ni michango kutoka kwa marafiki wa parokia ya Kibaha. Naomba kuwasilisha Baba Askofu Mkuu.
Dar es Salaam, Mhashamu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi.
Wapendwa taifa la Mungu, ingieni kwa malango ya Bwana kwa masifu, nyua za Bwana kwa utenzi.
Utoto kwaya, endeleeni kuimba. Baada ya watoto tuna mapacha 12. Mapacha 12 watafuata nyuma ya watoto. Baada ya hapo tutakuwa na wageni wetu maalum watakuja. Watafuata ya watoto. Mapacha 12 tufuate nyuma. Mapacha 12, mapacha 12 tufuate. Mapacha 12. Wageni maalum, wageni maalum tafadhali. Mistari miguu, mistari miguu, wageni maalum. Masista pia wanakaribisha. Watoto tunakwenda mkono wa kulia mbele kabisa. Watoto tunakwenda mkono wa kulia mbele kabisa. Mapacha 12 na nafasi yenu, mabinti wawili wa mbele. Wageni maalum na nafasi kule mbele, mkuu wa itifaki anakaribisha. Masista tunaenda mbele kushoto, mbele kabisa kushoto, masista. Watoto tuongeze mwendo mbele, mwisho kabisa huku na mbele kabisa. Wasimamizi tusaidie kuongoza watoto. Mapacha 12, sita benchi la kulia, sita benchi la kushoto. Nyuma yao wataketi wageni maalum. Mbele kushoto kwa kundi la masista. Mbele kushoto kwa kundi la masista. Masista tuelekee mbele na kushoto kwenu, mbele kabisa kushoto kwenu na kwa masista.
Chomeka waya wa sauti, watu wanalalamika sauti hamna.
Jumuiya ya Mtakatifu Yosefu kama wapo, tunaomba wasogee. Jumuiya ya Mtakatifu Yosefu kama tupo, tunaomba tuje madhabahuni tupokee nyimbo za Mtakatifu Yosefu. Kwaya ya Mtakatifu Yosefu, kama upo kwaya ya Mtakatifu Yosefu, tunaomba ujitokeze. Kwaya ya Mtakatifu Yosefu na iongee mahali hapo. Karibuni. Kwaya tuinuke sasa, baada ya Mtakatifu Yosefu ili waweze kuingia ndani tuanze liturujia. Kwaya ya Mtakatifu Yosefu.